Ndugu Wazanzibari wenzangu, pia Kumbaro huyu bwana mdogo ambaye alikuwa hajakamilika katika kurendenda kwake, maana kuna kuzungumza na kurendenda. Mtu anayezungumza anazungumza anachokijua, anayerendenda anazungumza asichokijua kwa mithili ya kudanganya. Na kibaya zaidi, mtu muongo alikuwa sio professional huwa anapoteza kumbukumbu. Kumbaro amepoteza kumbukumbu zake. Alizungumza kwamba walipokuwa wanakwenda kwa Mheshimiwa Rais kumkumbusha juu ya hoja zao hizo. Kwanza mimi nimemshangaa, nyuma anazungumza kwa kebehi, leo anakuja anasimama anamzungumza rais wetu, Mheshimiwa Rais, sina nini na nini. Sisi tunafahamu anatuonesha nini, sisi wateja wa huko. Alizungumza wakati walipofika Ikulu kwa lengo la kumkumbusha katika hoja zao tatu. Dr. Hussein aliwaambia wampe muda atapokuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndio ataweza kutekeleza hoja hizo ambazo alizomwambia. Lakini akienda mbali zaidi Kumbaro kwamba Mheshimiwa Rais eti secretariat haimsikilizi na haimuungi mkono. Nataka nikwambie, usitafute namna ya kumgombanisha makamo mwenyekiti wetu na wanachama wake wa Chama cha Mapinduzi ambao wanampenda sana makamo mwenyekiti wao kwa kazi kubwa iliyotukuka anayoifanya kwa Zanzibar hii katika kuibadilisha Zanzibar. Na sisi katika chama chetu tuna vikao, mambo tunayazungumza ndani ya vikao. Hayo uliyozungumza na Mheshimiwa Rais, hata wakati huo basi kuna taratibu ya kuleta katika Chama cha Mapinduzi tukayazungumza. Wewe ulivyokuwa unazungumza mambo yenu, ulizungumza bayana kwamba Maalim Seif alipoombwa na Dr. Hussein Mwinyi kukutana kuzungumza. Kwanza nikufahamishe, Dr. Hussein ni muungwana, ndio maana ametumia dalo katika kuweka haya mambo sawa. Hakutumia vita kama hivyo mnavyoshajihisha nyinyi. Ametumia mazungumzo ili kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Sasa leo unathubutu kusema kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi secretariat eti haimuungi mkono. Ala, secretariat ipi ilikuwa haimuungi mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi? Huku kwetu sisi tuna chama, hatuna kikundi. Tuna maelewano, chama hakina mwenyewe, kina wanachama. Dr. Hussein ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ila ni mwanachama mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana tukampa uongozi. Huku unakotafuta ni kumgombanisha na chama, kumgombanisha na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hayo mazungumzo uliyozungumza sio kweli. Nyinyi wenyewe mlipoambizana hayo, mlitoka mkarudi nje kuzungumza na wananchi wenu, halafu mkarudi tena kwa Dr. Hussein. Huo ndio utaratibu, na hata kwenye chama chetu tunafanya hivyo. Kwa nini mnataka lazima Dr. Hussein aseme mnayosema nyinyi? Kwanza tayari ameshatekeleza mambo matatu, tayari ameshatekeleza. Kama mnasema na hoja tatu, tayari hoja tatu zishatekelezwa. Hoja gani tena nyingine? Waambie watu ukweli, usitafute kuwachonganisha watu. Nilisema mwanzo na sasa narudia, usitafute huruma kwa kupitia kusema uongo. Haya tulishayazoea na tumeshawajua hila zenu, mbinu zenu, chuki zenu, safura zenu juu ya hili. Lakini nchi hii ina taratibu zake. Tunakwenda kwa utaratibu kwa mujibu wa katiba, sheria na kanuni tulizojiwekea. Mazungumzo mlioyazungumza au ushauri mlioupeleka Jussa ni unaifahamu katiba. Ushauri unapopelekwa kwa rais, ana maamuzi yake kuuchukua ama kuuacha.